Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau karihal mushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Walamma ja'ahum kitabun min 'indillahi musaddiqun lima ma'ahum wa kanu min qablu yastaftihuna 'ala alladhina kafaru falamma ja'ahum ma 'arafu kafaru bihi fala'natullahi 'alal kafirin. Bi'sa mashtaraw bihi anfusahum an yakfuru bima anzala Allahu baghyan an yunazzila Allahu min fadlihi 'ala man yasha'u min 'ibadihi faba'u bighadabin 'ala ghadab walilkafirina 'adhabun muhin. Wa idha qila lahum aminu bima anzala Allahu qalu nu'minu bima unzila alayna wa yakfuruna bima wara'ahu wa huwa alhaqqu musaddiqan lima ma'ahum. Qul falima taqtuluna anbiya Allahi min qablu in kuntum sadiqin. Walamma ja'ahum kitabun min 'indillahi, na kilipowajia kitabu kinachotoka kwa Allah, musaddiqun lima ma'ahum, yani kitabu musaddiqun lima ma'ahum, kimewajia kitabu kinachoyasadikisha yale walionayo. Wakanu min qablu, na walikuwa kabla ya kuja kitabu hichi, yastaftihuna ala alladhina kafaru, wanaomba ushindi kwa Allah au nusra kwenye mizozo na maadui zao waliokufuru, kwa kupitia hicho kitabu au kwa kupitia huyo mtume atakayekuja na hicho kitabu. Wanaomba nusra kwa Allah kwa kutegemea hicho kitabu wanachotegemea kitateremka, au mtume ambaye wana uhakika atatumwa akhiri zamani. Falamma jaahum ma arafu, lakini kilipowajia kile kitu ambacho wanakielewa fika, kafaru bihi, walikikataa, walikikufuru. Fala'natullahi ala alkafirin, basi laana za Allah ziwathibitikie makafiri. Bi'sa mashtarau bihi anfusahum, ni biashara mbaya waliojifanyia nafsi zao. An yakfuru bima anzala Allah, kukikufuru kitu au kukikataa kitu alichoteremsha Allah. Na hawakuwa na sababu ya kukikufuru au kukikataa, isipokuwa wamekikufuru na kukikataa kitu wanachokielewa, baghyan, kwa sababu ya chuki tu, choyo tu cha kibinadamu kinachompelekea mtu kutokuridhika na jambo ambalo yeye anaona hana maslahi. An yunazila Allahu min fadlihi, chuki hizi zimekuja kwa sababu ya Allah kuteremsha kwa fadhila zake, ala man yashau min ibadihi, kumteremshia aliyemchagua yeye katika waja wake. Yani Wayahudi wana wa Israeli walikuwa wana uhakika kuwa kuna mtume anakuja baada ya Isa, na wana uhakika kuwa atakuwa na pawa, atakuwa na kitabu, atapigana vita, atakuwa na nguvu ya kiutawala. Hichi kitu walikuwa wana uhakika nacho na walikuwa wanakisubiri. Lakini falamma jaahum ma arafu, Kilipowajia kile kitu ambacho wana elimu nacho, wana uhakika nacho, wanakitambua, kafaru bihi, walikikana, walikikataa, walikikufuru.
Assalamu alaikum. Kuna mwenzetu katika madarasa ana gari yake hapo nje na akapata dharura, sasa hivi atakiwa aende nyumbani na kimezungukwa na Vespa nyingine.
Alaikum salam.
Kwa hivyo tumsaidie mwenzetu hapo nje, aliweka vyombo hapo nje.
Falanatullahi ala alkafirin, basi laana za Allah ziwathibitikie watu wanaopinga, wanapinga vitu wanavyovielewa. Bisa mashtarau bihi anfusahum, ni biashara mbaya waliojifanyia nafsi zao. An yakfuru bima anzala Allahu, kukufuru kitu alichokiteremsha Allah na hali wanakijua. Baghyan, kwa sababu ya chuki tu. Chuki yao ipo, an yunazzila Allahu min fadlihi ala man yasha, sababu ni Allah kuteremsha ujumbe wake, wahai wake kwa aliyemchagua yeye. Yani chaguo la Allah wao hawakuridhika nalo. Kwa nini ampe huyu? Kama kapewa huyu, sisi hatuko tayari kumfuata. Kwa hiyo Allah ameteremsha kitabu chake, akatuma ujumbe wake au utume wake, ala man yashau min ibadihi, kumpa aliyemtaka yeye katika waja wake. Kwa hiyo hawa mabwana wao hawakuridhika na maamuzi ya Allah. Fabau bighadabin ala ghadab, wakarudi wakiwa na ghadhabu juu ya ghadhabu. Allah ameghadhibika nao. Walilkafirina adhabun muhin, na ipo kwa ajili ya makafiri adhabu yenye kudhalilisha au yenye kunyongesha. Wa idha qila lahum, na wanapoambiwa, aminu bima anzala Allahu, aminini haya maagizo aliyoteremsha Allah. Nyinyi mnajua fika hichi kitu kuwa kimeahidiwa kitakuja, sasa kiaminini basi, nyinyi msiye mbele mbele kukipinga. Wakiambiwa au wakinasihiwa, wakihamasishwa, wakilinganiwa wayaamini maagizo ya Allah, qalu, wao wanasema Wayahudi, nu'minu bima unzila alaina, sisi tutaamini tulichoteremshiwa sisi tu, tunaamini kitabu kilicholetwa kwa wana wa Israeli tu. Wayakfuruna bima waraahu, na wanakataa kitabu chengine chochote kitakachokuwa kimekuja nje ya taifa la Israeli. Wa huwa alhaqu musaddiqan lima ma'ahum, wanakipinga hali ya kuwa ni haki, tena hakipingani na walichonacho wao. Maagizo ndo yale yale walionayo wao, yamekuja tena kwa mtu mwingine, wanayapinga. Qul, sema ewe Mtume, falima taktuluna anbiya Allahi min qablu, kama ni kweli maneno yenu mnayosema mutaamini maandiko yaliyotumwa kwenu tu, mbona hata hayo yaliyotumwa kwenu mmeyapinga? Kama ni kweli mlichoteremshiwa nyinyi mtakiamini, kama ni kweli mtamuamini mtume aliyetumwa kwa Banu Israili, mwana wa Israeli mwenzenu, na kama ni kweli mtaamini kitabu alichopewa mtume wenu mwana wa Israeli, falima taktuluna anbiya Allahi min qablu, kwa nini mlishawaua manabii wa Allah kabla ya kuja hii Qur'ani, waliotumwa kwenu nyinyi wenyewe wana wa Israeli? Kama ni kweli mnaamini mnayotumiwa nyinyi, falima taktuluna anbiya Allahi, kwa nini mmewaua manabii wa Allah min qablu, waliokuja kabla ya Qur'ani na kabla ya huyu Muhammad? Kwa nini mliwaua? In kuntum mu'minin, kama nyinyi ni waumini kweli. Maana toka hapo nyinyi si waumini, wala sababu mnayotoa sio ya kweli. Walishatumwa mitume wana wa Israeli wenzenu, wakapewa vitabu kwa lugha zenu za Kiyahudi na mkawaua. Kwa nini mmewaua kama mnachotumiwa nyinyi mnakikubali? Tuko katika mtiririko Wa aya hizi zinazowahusu wana wa Israeli. Leo tunaondokea hapa kwenye aya nambari 89. Walamma jaahum kitabun min indillahi, na kilipowajia kitabu kinachotoka kwa Allah, si kitabu alichotunga mtu wala si kitabu kilichotayarishwa na kabila au taifa lolote, ni kitabu chenye maneno yanayotoka kwa Allah. Walamma jaahum kitabun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum, na kilipowajia kitabu kinachotoka kwa Allah, ni wahai unaotoka mbinguni, kitabu ambacho kinayasadikisha maandiko walionayo wao. Qur'ani inakubaliana na Taurati, Qur'ani inakubaliana na Zaburi, Qur'ani inakubaliana na Injili, inaunga mkono vilivyopita, haijaja na ujumbe mpya na hawana sababu ya kuikataa. Walamma jaahum kitabun min indillahi, na kilipowajia kitabu kinachotoka kwa Allah, musaddiqun lima ma'ahum, yani kitabu musaddiqun lima ma'ahum, kimewajia kitabu kinachoyasadikisha yale maandiko walionayo wao. Wa huwa alquranu alazim, kitabu chenyewe ni Qur'ani aliyoletewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa alquranu alazim alladhi unzila ala khatamil mursalin, kitabu chenyewe kinachozungumzwa hapa ni hii Qur'ani aliyoteremshiwa mtume wa mwisho Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Musaddiqan lima fi Taurati, hichi kitabu maandiko yake yanasadikisha maandiko yaliyomo kwenye Taurati, havipingani hata kidogo. Na cha ajabu, wakanu min qablu, hawa Wayahudi walikuwa kabla ya kuja kwa Qur'ani, yastaftihuna ala alladhina kafaru, wanaomba fathu au nusra wanapopambana na mahasimu zao makafiri, wanamuomba Allah awape fathu, awape ushindi, awape nusra wanapopambana na makafiri maadui zao. Yani waqad kanu qabla majiihi, Wayahudi walikuwa kabla ya kuja kwa Qur'ani, yastansiruna bihi ala a'daihim, wanamuomba Allah nusra kwa hicho kitabu wanachotegemea kitakuja, na wanamuomba Allah nusra dhidi ya maadui zao kwa huyo mtume wanayemsubiri ambaye wana uhakika atakuja. Wanapopambana na maadui zao washirikina, walikuwa wanaomba nusra kwa Allah kwa kutabaruku na hicho kitabu na huyo mtume atakayekuja baadaye ambaye wana uhakika anakuja. Wayakuluna, walikuwa wanasema Allahumma ansurna bin nabiyil mab'uthi akhiri zamani, ewe Mola, tunaingia kwenye mapambano na waja wako hawa makafiri, tunakuomba utupe ushindi bin nabii, kwa kumleta haraka huyo mtume uliyemwahidi, almabuthi akhiri zamani, ambaye ameahidiwa atakuja kuletwa apewe utume wake kwenye hizi zama za mwisho. Huyo mtume wa mwisho tunakuomba utuletee ili tushirikiane naye tupambane na hawa makafiri, watu ambao hawakuelewi. Alladhi, tuletee huyo mtume ambaye najiduhu au najidu na'tahu fi Taurati, sifa zake tunazikuta kwenye Taurati zimeandikwa. Walikuwa wakiingia katika vita na makafiri wanamuomba Allah nusra kwa kuwaletea hicho kitabu na huyo mtume aliyeahidiwa kuja akhiri zamani awaongoze kwenye harakati za kupigania dini, jihad fi sabilillahi, mtume ambaye kaandikwa kwenye Taurati. Falamma jaahum ma arafu, lakini watu hawa hawa waliokuwa wanasema maneno haya, kilipokuja kile kitu ambacho wanakielewa na kwa hakika wakakinai haswa, hizi ndizo sifa zake tulizozikuta kwenye Qur'an, kwenye Taurati. Alipokuja mtume mwenyewe akawa anawasomea aya za kitabu chake, kafaru bihi, walimkufuru.
Walimkufuru huyo mtume na wakakikufuru kitabu walichokuja nacho. Yani falamma bu'itha Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, alipokuja Mtume Muhammad akapewa utume, alladhi, mtume ambaye arafu haqqal ma'rifa, arafuhu haqqal ma'rifa, wamemfahamu kwa kina kabisa kwamba huyu ndo mtume mwenyewe. Walipokusha kujiridhisha kukinai kuwa huyu ndo mtume mwenyewe, kafaru birisalatihi, waliukataa utume wake. Kosa kumbe si mwenzetu, si katika sisi, hilo tu. Lakini sifa zilizotajwa kwenye Taurati zote anazo. Ujumbe wa kitabu walichopewa unalingana na kitabu chao. Wamemkataa kwa sababu kumbe si katika sisi, hatuwezi kunyenyekea kwa hawa. Falaanatullahi ala alkafirin, basi kama hivi ndivyo wanavyohukumu mambo, laana za Allah ziwathibitikie makafiri. Laanatullahi ala alyahudi, laana za Allah ziwathibitikie Mayahudi, alladhina kafaru bi khatamil mursalin, ambao wamemkufuru huyu mtume wa mwisho aliyekuwa wamejiridhisha ndiye mwenyewe aliyeahidiwa. Tunaposoma Suratul Bayyina kihistoria, kabla ya kuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mazingira ya Maka na mazingira ya Madina yalikuwa yanaonyesha mivutano ya tofauti za itikadi za wakaazi wa maeneo hayo. Wenyeji wa hayo maeneo wengi walikuwa ni washirikina, ndio wale walioitwa ummiyun, Waarabu. Hawana dini, hawakuletewa mtume kwa kipindi kirefu tangu walipoondoka Ismail. Kwa hiyo walikuwa wako katika ujinga uliotopea. Lakini pia katika jamii hizo kulikuwa kuna watu wachache wastaarabu wenye dini, ndo hawa wanaitwa ahlul kitabi. Japokuwa ni minority wachache, lakini walikuwa wao wana nguvu pale katika maeneo hayo, Mayahudi na walikuwepo Wakristo pia. Jamii yenye watu mchanganyiko haitaacha discussion, mijadala. Kwa hiyo kulikuwa kuna hot discussion kabla ya kuja kwa mtume zinafanyika baina ya watu wa hizi dini mbili ambazo zina asili ya kitabu na zimeletewa mitume. Asili ya Uyahudi ni Taurati na kitabu hicho ameshushiwa Nabii Musa, na asili ya Ukristo ni Injili ambayo ni kitabu alichoshushiwa Nabii Isa. Hawa watu wanaitwa Ahlul Kitabi kwa sababu asili ya dini zao ni vitabu halali vilivyotoka mbinguni. Kwa sababu tu ya kupitiwa na muda baada ya kuondoka wenyewe wale mitume waliosimamia, ukafiri kama kawaida huchukua nafasi yake. Vizazi vinavyozaliwa vinapungukiwa na weledi katika dini, kwa hiyo wanakuja watu katika ujinga, wanaharibu, wanabadilisha, aidha kwa maneno au kwa vitendo. Kwa hiyo kulikuwa kuna mijadala, wanajadiliana watu wa kitabu wenyewe kwa wenyewe, Mayahudi na Wakristo, kama ambavyo pia kwenye sura yetu hii hii huku mbele tutakuta hiyo kitu. Waqalat alyahudu laysat an-nasara ala shay waqalat an-nasara laysat alyahudu ala shay wa hum yatluna alkitab kadhalika qala alladhina la ya'lamuna mithla qawlihim. Wayahudi wanawaambia Wakristo, nyie hamna dini, nyie motoni tu. Dini gani hiyo? Mnafanya hivi, mnafanya hivi, mnafanya hivi. Hoja zao wakati mwingine zinawagusa wahusika Wakristo wenyewe, wanakiri kweli haya ni mapungufu, tendo hili, ibada hii haiwezi kuwa ni dini ya Mungu, lakini sasa ndo tulichokuta kwa wazee wetu, haiwi ndo tulichokuta kwenye maandiko, ndo tulichokuta kwa wazee wetu. Wazee wetu walikuwa wanaendesha hivi, sie tumefundishwa hivi. Lakini hili kweli taswira yake kama sio jambo halali, haliko sawa.
Baadhi ya mambo walikuwa wanakiri, lakini kwa sababu ni mjadala huru, hata na Wakristo nao walikuwa wanaleta hoja, wanayataja mapungufu yaliyo kwenye dini ya Uyahudi, na mara nyingine Mayahudi nao walikuwa wanakiri, wanasema kweli hii ni kasoro katika dini, lakini dini huwa inatoka mbinguni, hakuna binadamu anayeweza kurekebisha kitabu kinachoitwa cha Mungu. Kwa hiyo tutafanyaje? Na haya ndivyo tulivyoyakuta kwa wazee wetu, hivi ndo tulivyolelewa. Lakini Mayahudi na Wakristo wote pamoja, japo wao hawawafikiani, walikuwa wana kauli moja juu ya hawa wenyeji wa maeneo hayo, Waarabu, kwamba wao ni washirikina, hawaamini kufufuliwa, hawaamini kuwa kuna maisha baada ya kifo. Wao wapo na miungu yao tu ya haja zao za duniani, wanaabudu masanamu na vitu vingine tofauti tofauti. Hawa walikuwa Wayahudi na Wakristo wanawafikiana juu ya hawa Waarabu kwamba hawa ni washirikina, wamepotea, wamekosea kabisa. Lakini sasa ikiwa hawa wanaishi kwenye jamii moja, Wayahudi, Wakristo na Waarabu, panapofanyika hii mijadala kati ya Wayahudi na Wakristo, Waarabu hao umiyun wanasikia au wanashiriki, wanayaona, wanayahifadhi yale makosa yanayotajwa kuwa hawa wanayo na hawa wanayo, na wenyewe wanayakiri. Sasa watakapowaambia nyinyi mnakosea kutoamini kuwa kuna maisha baadaye, au kutokumwamini Mungu wa kweli, munaabudia vitu vya kutengeneza masanamu, wanawaambia mtaturekebishaje sisi, mutuelekeze kwenye dini ipi wakati zenu nyinyi zina makosa? Nyinyi wenyewe kwa wenyewe watu wa kitabu munakosoana kwamba nyinyi mna mapungufu na nyinyi mna mapungufu. Sasa sisi mtatuelekeza kwa nani wakati dini zenu wenyewe mnakiri zina matatizo? Hali hii ilikuwepo kabla hajaja Mtume sallallahu alaihi wasallama na kabla haijateremka Qur'ani. Dini zilikuwa zimeshaharibika, hivyo vitabu vyote watu walikuwa wameshavikoroga, haviwezi tena kuwaongoza kwenye maisha yao ya kawaida. Na ndio maana ikaja ile sura kuwafahamisha Waislamu historia ya karibu kabla ya kuja kwa Mtume, hali ilivyokuwa kwenye jamii yao ya Waarabu. Lam yakuni alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakina hatta ta'tiyahumul bayyina. Lam yakuni alladhina kafaru min ahli alkitabi, hawakuwa wale waliokufuru katika hawa watu wa kitabu, wanaitwa alladhina kafaru, wala hawakuitwa alkafirina, bimaana kukufuru kwao kuna sababu. Chanzo chake kukufuru kwa watu wa kitabu ni kutokuridhishwa na ule utume kupewa Waarabu, kupewa Muhammad. Hili tu ndo tatizo. Kama ambavyo Ibilisi tuliposoma huku nyuma kisa chake na Adam, hakuridhika yeye heshima apewe Adam, kiumbe mpya anaumbwa, anamuona, akaona mimi nilistahiki heshima. Sasa badala ya yeye kuniheshimu mimi, naambiwa mimi ni muheshimu yeye. Jambo hili mimi sifanyi, sikubali, na kakataa mpaka leo. Na kwa binadamu hawa Wayahudi ndo wamechukua taswira hiyo, baada ya kutaja tu habari ya Ibilisi na Adam, zikatiririshwa habari za wana wa Israeli kwenye hii sura yetu. Kwa hiyo walikuwa wako katika hali ngumu, matatizo walikuwa wanayaona, wakijadiliana, wakipeana hoja, wanakiri watu wa kitabu kwamba kweli haya ni matatizo, lakini sisi kama binadamu uwezo wa kuyatatua hatuna. Dini hutoka mbinguni kwa Mola Muumba, dini huja kufundishwa na mtume anayeletewa wahi. Sasa sisi tunasubiri huo wahi, lakini lucky enough ni kwamba wote hawa watu Wayahudi na Wanasara katika vitabu vyao halali Taurati na Injili zimeandikwa sifa, wasifu wa mtume atakayekuja akhiri zamani. Kwa hiyo walikuwa wana taarifa mtume kabla hajamleta mtume au kabla hajamuondosha mtume mmoja wa zama zake, huwa anatabiri atakuja nani mwingine baada yangu. Ndo utaratibu.
Kwa hiyo Wayahudi wamekuta kwenye Taurati habari za kuja kwa huyu mtume wa mwisho, kaandikwa na sifa zake zote, yatakayojiri kwenye maisha yake kabla ya utume na baada ya kupewa utume mpaka mwisho wa maisha yake yameandikwa, ili litakapokuja kutokea lisiwe geni nao. Na kwa sababu wao wanasoma soma vitabu, wawe ndo wa kwanza kumuunga mkono, kumpa nguvu. Hawakuridhika naye kwa sababu sio mwenzao, hilo tu. Sasa Allah anawasimulia Waarabu na wasiokuwa Waarabu wakina sisi kwamba hali yao hawa jamaa watu wa kitabu ilikuwa ngumu kabla ya kuletwa mtume. Japokuwa bishara ya kuja kwa huyo mtume wanayo, lakini walikuwa wako kwenye vikwazo, mtanziko mkubwa, na mtanziko huo uwezo wa kuutatua ilikuwa hawana. Lam yakuni alladhina kafaru, hawakuwa wale waliokufuru ambao wamekufuru baada ya kujua ukweli. Lam yakuni alladhina kafaru, hawakuwa wale ambao baada ya kuja ukweli wameukataa. Min ahli alkitabi, katika watu wa kitabu. Munfakin, lam yakunu munfakin, hawakuwa na uwezo wa kuachana na zile kasoro, maharibiko yaliyokuwemo katika dini. Hawakuweza wao wenyewe, wao kama wao, kuzirekebisha, kuziondoa, kuzitatua kasoro zao, hata taatiyahumul bayina, mpaka uwajie ubainifu. Wao wenyewe hawawezi mpaka uwajie ubainifu. Ayu bayinatin kan, ulikuwa ubainifu gani wanausubiri? Rasulun min Allahi, walikuwa wanahitaji, wanasubiri ujio wa mtume kutoka kwa Allah. Yatlu suhufan mutahhara, mtume huyo akija awasomee sahifa zilizo safi, yani maandiko sahihi yasiyokuwa na makosa wala mushkeli. Walikuwa wanalitegemea hilo jambo kwamba atakuja mtume na mtume huyu atakuwa anaongea kwa wahi, atapewa maagizo kutoka mbinguni, maneno yake yatakuwa hayana kasoro, ni kweli tupu. Kwa hiyo akija huyo, sisi tutashirikiana naye, hizi kasoro zote zilizopo zitarekebishika, tutanyooka, tutaifuata haki. Lam yakuni alladhina kafaru min ahli alkitabi, hawakuwa waliokufuru katika watu wa kitabu, Mayahudi na Manasara, walmushrikina, hata na wale washirikina pia hawakuwa na uwezo wa kufuata njia ya sawa, haipo eti. Hawakuweza kurekebisha makosa, matatizo waliokuwa nayo wakati ule, hata taatiyahumul bayina, mpaka utakapowajia ubainifu, yaje maelekezo ya kweli. Ubainifu wenyewe ni upi? Rasulun min Allah, aje mjumbe kutoka kwa Allah. Wote ndo walikuwa wanamsubiri. Mayahudi wanasubiri aje mtume, Wakristo wanasubiri aje mtume, na hawa waliokuwa wajinga washirikina hawana cha mtume wala nini, na wao wanasubiri, basi tusubiri akija tufate hayo maelekezo yake. Rasulun min Allah, mjumbe, mtume kutoka kwa Allah. Yatlu suhufan mutahhara, aje awasomee kurasa zilizo safi maelezo yake. Fiha, kwenye sahifa hizo, kutubun qayyima, muna sharia iliyonyooka iliyoendana na maumbile ya binadamu. Dini ya Uislamu ni dini ambayo inaendana na maumbile ya mwanadamu na imekuja kama mwenendo wa maisha ukawekewa na sharia za watu ambao watakengeuka wakaenda kinyume na utaratibu. Atakayefanya kosa hili mfanyeni hukumu hii, mpeni adabu hii. Dini imekuja imekamilika kuyaendesha maisha ya wanadamu. Walikuwa wanasubiri hilo. Rasulun minallahi, aje mtume kutoka kwa Allah, yatlu suhufan mutahhara, awasomee sahifa zilizo safi. Fiha, kwenye sahifa hizo safi, kutubun qayyima, kuna sharia zinazoendana na mazingira ya binadamu, zimenyooka. Hakuna sharia itaipita kwa uadilifu sharia ya dini. Walikuwa wanasubiri uje ufafanuzi, uje mwongozo, Ili warekebishe kasoro walizonazo, mapungufu yaliyomo kwenye dini, wanyooke wamfuate huyo mtume na waende kwa mujibu wa mwongozo wa kitabu atakachopewa huyo mtume. Hili wote walikuwa wanalisubiri. Wama tafarraqa alladhina utul kitaba, na kwa hili hawakufarakana watu wa kitabu huko nyuma kabla ya kuja hicho kitabu chenyewe. Wama tafarraqa, wala hawakufarakana alladhina utul kitaba, hawa watu waliopewa kitabu wote kwenye hili walikuwa shauri moja, wanamsubiri hasa mtume wenyewe, wanasubiri mwongozo kutoka mbinguni. Hawakufarakana illa min ba'di ma ja'atuhumul bayina, isipokuwa kufarakana kwao kulikuja baada ya kuja huo ubainifu mwenyewe. Alipoletwa mtume wakasema, kumbe katoka huku. Dhana zao, na kwa sababu ya tabia za kibinadamu, Wayahudi wenye kitabu chao wanachokikubali cha Taurati, kwa sababu wamekuta sifa za huyo mtume kwenye kitabu chao cha Taurati, walikuwa wanaamini kwa asilimia kubwa mtume huyu atakuwa wetu, atatoka kwetu wana wa Israeli, kama ada, kama ilivyo muda mrefu huko nyuma, akija mtume anakuwa kutoka taifa la Banu Israeli. Kwa hiyo walikuwa wanaamini ni wao. Kwa hiyo ndo maana wakawa wana moyo, akija tutakubaliana naye, tutasikiliza mwongozo wake, tutarekebisha matatizo yaliyopo, na tutakuwa bado tuko against na nyinyi, tuwalinganie mfuate utaratibu. Huyo mtume atakuwa ni wetu, tutashirikiana naye. Hili ndo lilokuwemo katika akili zao. Na Wakristo wao nao wakawa wanasema kitabu chetu cha Injili ndo cha mwisho, the latest. Kwa hiyo madam kaandikwa huyu mtume kwenye kitabu chetu, bila shaka atakuwa ni miongoni mwetu, atakuwa Mkristo mwenzetu huyu. Atapewa kitabu, tutashirikiana naye, tutapambana nanyi kwenye kasoro mlizonazo, mtalazimika nyote msarenda kutufuata sisi. Yani kinachomata hapa ni hubu riasa. Watu kila kundi linataka lenyewe ndo liwe liko juu, limeshika bendera. Atakuwa ni wetu, mtalazimika sisi sasa nyinyi mtufuate. Kwa hiyo Wakristo na wao walikuwa wanategemea atakuwa ni wao. Washirikina wao toka hapo hawaamini chochote, wanasema tunasubiri huo ukweli. Huyo mnayemsubiri akija, na sisi tutasikiliza nini anaongea. Tukiridhika na maneno yake tutamfuata, kama ndo propaganda tu za kibinadamu tutaachana naye. Kwa ujumla, Allah anasema matatizo yalikuwepo na wote watu wa wakati huo walikuwa wanakiri ni matatizo, lakini kuyatatua walishindwa, wanasubiri utatuzi wake utoke mbinguni. Lam yakuni alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina, hawakuwa waliokufuru katika watu wa kitabu na hata hawa washirikina, mumfakin, hawakuwa na uwezo wa kuachana na dini zao mbovu, hata taatiyahumul bayina, mpaka uwajie ubainifu. Ubainifu gani? Rasulun minallahi, aje mtume kutoka kwa Allah, mtume aliyetumwa anayeshushiwa wahi kutoka mbinguni. Yatlu suhufan mutahhara, mtume huyo aje awasomee kurasa safi zisizo na makosa. Fiha, kwenye kurasa hizo, kutubun qayyima, kuna sheria zilizonyooka zinazoendana na maumbile ya binadamu. Wama tafarraqa alladhina utul kitaba, na kwa hili hawakufarikiana watu wa kitabu, illa min ba'di ma ja'atuhumul bayina, isipokuwa walifarikiana baada ya huo ubainifu wenyewe kuja. Alipotukuja huyo mtume, hapa ndo wakatofautiana. Wachache kati yao wenye akili na wenye kumwogopa Allah wakakubaliana na ukweli, wengine wakaanza vita, wakasema huyu hatumtaki, hata kama ndo mwenyewe sisi hatukubaliani naye. Haiwezekani sisi tunyoke tusalimu amri kwa hawa wakati kwa muda mrefu sisi ndo viongozi wao. Sasa hivi kwa hili lilivyokuja, inabidi sisi tupige magoti kwao, tusikilize amri zao. Hatukubali, hatukubali. Kitu chenyewe kilivyokuwa ndo hivyo. Sasa hapa ndo anasema walamma jaahum kitabu min indillahi, hawa watu kile kitabu kinachotoka kwa Allah kilipowajia, musaddiqun lima maahum, kitabu ambacho hakikuja na jipya, kinayasadikisha maandiko walionayo wao. Huyu Muhammad anamsifia Musa, Muhammad anamsifia Isa, Muhammad anamsifia Daudi. Yale walioyahimiza hao na yeye ndo anayohimiza, walioyapinga wale na yeye ndio anayoyapinga. Hakuna jipya, hakuna gumu ambalo wao litawashinda. Kwa nini wamkatae? Lakini lilipokuja jambo walilokuwa wanalisubiri tena linafanana na walilonalo wao, lakini kwa sababu wao lilishaharibika na wanakiri lina mapungufu, msawazishaji ndo huyu kaja kuyarekebisha yale mapungufu waliowekewa kwenye dini zao. Alipokuja wamemkataa, na wamemkataa baada ya kumjua kuwa ndo huyu. Walamma jaahum kitabun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum, yani kilipowajia kitabu kinachotoka kwa Allah kinachosadikisha walio nayo wao, wa huwa alquranul azim, na kitabu chenyewe ni Qurani tukufu. Imekuja Qurani akapewa huyu mtume wa mwisho, alquranul azim alladhi unzila ala khatamil mursalin, ni Qurani tukufu ambayo ameteremshiwa huyu mtume wa mwisho. Ilipokuja Qurani musaddiqan lima fi taurati, ikaja na maneno ambayo yanasadikisha maandiko yaliyomo kwenye Taurati. Wakanu min qablu, na hawa watu Wayahudi walikuwa kabla ya kuja kwa Qurani, yastaftihuna ala alladhina kafaru, wanataka fathu mbele ya Allah wanapokabiliana na maadui zao makafiri. Yani waqad kanu qabla majiihi, walikuwa watu wa kitabu kabla ya kuja kwa kitabu hichi, yastansiruna bihi ala a'daihim, walikuwa wanaomba nusra kwa Allah kwa kukitaja kitabu hicho wanapopambana na maadui zao. Wayaquluna, na walikuwa wanasema, Allahumma nsurna bin nabiyil mab'uthi, ewe Mola wetu tupe nusra kwa kumleta yule mtume atakayeteuliwa akhiri zamani, katika hizi zama za mwisho. Hali inazidi kuwa ngumu, tuletee yule mtume tushirikiane naye ili tupambane na hawa makafiri wenye kuharibu dini, silka, mila, utamaduni, maadili. Wana nguvu, tuletee yule mtume tupambane nao. Alladhi, mtume ambaye najidu naatahu, tunazikuta sifa zake zimeandikwa fi Taurati, kwenye Taurati. Tuletee yule mtume ambaye sifa zake tunazikuta zimeandikwa kwenye Taurati. Falamma jaahum ma'arafu, kilipowajia kile wanachokitambua wanachokifahamu, kafaru bihi, hawa hawa wana elimu yao, kilipokuja kile kitu ambacho wanakielewa, kafaru bihi, wamekikufuru, wameikufuru Qur'ani na wakamkufuru mtume aliyeshushiwa Qur'ani. Yani falamma bu'itha Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, alipopewa utume Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alladhi arafuhu, mtume ambaye wanamfahamu, katajwa mpaka kwa jina kwenye vitabu vyao na wasifu wake, atakuwa hivi, atakuwa hivi, atakuwa hivi, mazingira ya makuzi yake na jinsi atakavyokabiliana na ndugu zake wakati atakapopewa utume, yote yalishaandikwa kabla hayajaja. Kwa hiyo alipokuja yule mtume ambaye wanamfahamu haqal maarifa, wanamfahamu upeo wa kumfahamu, kafaru birisalatihi, waliukataa utume wake, wakasema kwa huyu sisi hatumkubali, hatuwezi kuendeshwa na huyu. Wanasema hawaupingi ufalme wa Allah na maamuzi yake, wanamkataa aliyetumwa. Sasa kama unamkataa aliyetumwa, wewe una mahusiano gani na yule aliyetuma? Umejiaminisha vipi na hasira zake? Zingatia, huyu ni mjumbe katumwa. Sasa ukimkatalia mjumbe, unamkatalia aliyetuma ujumbe kwa kumtuma huyu mjumbe. Mimi nimepewa barua nikuletee ofisini kwako na dispatch nimepewa. Sasa yaliyomo kwenye barua mimi siyaelewi. Wewe ukishaisoma barua hasira zako utashushaje kwangu? Mimi si nimetumwa? Pambana na aliyeiandika barua akanipa nikuletee. Mimi barua nimepewa nikuletee, sijui kilichoandikwa. Hasa halafu hasira zako ushushe kwangu niliyekuja na barua. Huu sio ungwana. Kwa hiyo wamemkataa mjumbe, maana yake Wamekataa maamuzi ya aliyetuma. Wenyewe wanasema wanamwamini Mungu, wanafanya ibada, wanategemea waende peponi, wanasema wao ni watoto wa Mungu na vipenzi vyake, hawana ugomvi na Mungu, lakini wamemkataa mjumbe aliyetumwa na huyo wanayemwamini. Mmefahamu vipi? Wamemkataa mjumbe aliyetumwa na yule ambaye wanasema hawana ugomvi naye. Sasa na yeye aliyetuma mjumbe anasema falanatullahi ala alkafirin, laana za Allah zitawathibitikia makafiri. Amekasirika nao na kawatenga mbali na ridhaa yake, hana radhi nao, kawakasirikia. Kwa mkitafuta sababu kwa nini hawa Mayahudi wanaitwa maghdubun alaihim, wameghadhibikiwa, sababu ni nyingi na hii ni mojawapo. Hawajaridhishwa na maamuzi ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa hiyo kawachukia. Ai, maana yake laanatullahi ala alyahudi, laana za Allah ziende kwa Wayahudi, alladhina kafaru bi khatamil mursalin, ambao wamemkanusha mjumbe wa Allah aliyemtuma wa mwisho, wamemkanusha. Falaanatullahi ala alkafirin, yani laanatullahi ala alyahudi, laana za Allah ziwaendee Mayahudi, alladhina, Mayahudi ambao kafaru bi khatamil mursalin, wamemkufuru mtume wa mwisho, wamemkataa. Kumkataa aliyetumwa ni sawa sawa na kuyakataa maamuzi ya aliyetuma. Bisa mashtarau bihi anfusahum, ni mabaya mno waliozinunulia nafsi zao, wamefanya biashara mbaya. Yani bisa shay'i atafa alladhi baa bihi haulai alyahudu anfusahum, anasema ni biashara mbovu ambayo Mayahudi hawa wameziuzia nafsi zao, wamejiuzia biashara mbovu. Wanataka raha na starehe ya dunia, wanaikataa akhera ambayo ndiyo maisha ya milele. Sasa hawakuwa na maamuzi mazuri, hawakufanya chaguo sahihi. Kwa nini wakafanya jambo hili? Jambo lenyewe walilojiuzia, an yakfuru bima anzala Allahu, wameyakufuru maagizo aliyoyateremsha Allah. Allah kaleta kitabu chake, ni wahai, ni maagizo yake, viumbe wanayakataa. Na hii si kwa Wayahudi tu, hii hata mie na weye ukiambiwa wala taqrabu zina, wala msikaribie zina, hiyo ni aya tena imekuja kwa upeo wa onyo. Msikaribie bimaana hata zile hatua za awali awali zitakazokusogeza huko zinaingia kwenye makosa, kwenye uharamu. Halafu wewe ukalichukulia hili jambo la kawaida tu, uchukulie ni sehemu ya staili ya maisha, kila mtu na demu wake, utaratibu halali upo. Oh, basi wawili watatu wanne, sema sina haja ya kuchunga ng'ombe wakati maziwa tele yanapatikana na nyama ipo tele buchani. Kwa hiyo unajipigia nyama tu, huna haja ya kuchunga ng'ombe, na maziwa unakunywa kila siku. Maagizo yapo, umepewa weye, hujaridhika nayo, unafanya tofauti. Ni laana ya Allah unatafuta. Kosa lao hawa, an yakfuru bima anzala Allahu, ni kuyakufuru maagizo aliyoyateremsha Allah. Yeye kayaleta ili yafanyiwe kazi. Wama arsalna min rasulin illa liyutaa biidhnillah, asema Allah, sijatuma mjumbe yoyote isipokuwa atiiwe na watu kwa idhni ya Allah. Allah anataka akipeleka ujumbe wake mahala watu wote waobey, watii. Wewe unajifanya humo, una khiari yako, unafanya utakavyo, wewe nani? Kwa hiyo ukikataa kilichoagizwa, na wewe una laana, huwezi kukwepa laana ya Allah. Kosa lao an yakfuru bima anzala Allah, wameyakufuru maagizo aliyoteremsha Allah. Yani kufruhum bilqurani, kule kuikufuru kwao Qurani, kwa sababu ni kitabu kilichotoka mbinguni, kinatoka Lauhul Mahfuz Ambako Taurati yenyewe imetoka huko, Injili imetoka huko, Zaburi imetoka huko, na vitabu vyote walivyoletewa manabii vimetoka huko huko kwa Mola yule yule mmoja. Malengo yake ndo yale yale mamoja, kuwatoa watu kwenye viza na kuwapeleka kwenye nuru. Wewe maagizo yanatoka huko yanakuja yanakuhusu, alafu unajifanya una hiari kuyakubali au kuyakataa. Kwa hiyo kufruhum bil Qur'ani, kule kuikufuru kwao Qur'ani, kama Mayahudi wameikufuru Qur'ani wamelaaniwa. Je, wewe mwenyewe unasema Qur'ani ni kitabu chako alafu unaikufuru? Inakuagiza jambo unalikataa, inakukataza jambo na wewe unafanya. Wewe je, uwekwe wapi? Cheo chako wewe kipi? Kosa ndo lile lile. Kwa hiyo kama wale walikasirikiwa, na wewe ndo unazitafuta hizo hasira za Allah, unataka ukasirikiwe na wewe pia. Kwa hiyo kosa lao kufruhum bilqurani, kuikufuru kwao Qurani, alladhi anzalahu Allahu, ambayo Allah ameiteremsha ije iwaongozee watu ambao ndo sisi. Wameikufuru si kwa sababu ya kutokujua, baghyan ni kwa sababu ya baghi, kuchukiwa, kutokuridhika, yani hasadan. Hiyo ni hasadi tu. Muongozo huu, heshima hii akapewe Mwarabu, heshima hii ya wahi, nafasi hii ya uongozi mkubwa akapewe Mwarabu, wakati kwa muda mrefu iko kwetu sisi. Sasa wao walikuwa wananyenyekea kwetu, mambo yamegeuka, sasa sisi tunyenyekee kwao. Haiwezekani, hii tunakataa. Baghyan ni kwa sababu ya chuki au hasadi. Hasadan wa talaban lima laysa lahum, ni kwa sababu ya hasadi, nafsi zao hazikupenda na wanataka wapewe kitu ambacho hawastahiki tena kuwa nacho. Allah alishafanya maamuzi alipoona utume hauheshimiwi kwa Banu Israil, kauondoa akaupeleka kwenye taifa jingine. Na in fact wote ni, ukiachilia ule ubinadamu kwamba ni ndugu, wote ni wanadamu, lakini pia hata nasabu yao ni moja. Hawa wana wa Israeli wanatokana na Ibrahim na hawa Waarabu wanatokana na Ibrahim. Ibrahim alikuwa na watoto wawili ambao ni mitume, Ismail na Ishaqa. Kwa kupitia kwa Ismail ndo wakazaliwa Waarabu, kwa kupitia Ishaqa ndo wakatoka hawa wana wa Israeli. Babu yao ni mmoja, lakini ubinafsi tu. Kama ambavyo hata kwenye familia zetu panaweza pakatokezea kifo, mzee kafa kaacha mali nyingi, watoto wakawa mahasimu kwa kugombania mirathi. Mwingine anasema zote hizi mali ninastahiki mimi kwa sababu ndo mkubwa. Mwingine anasema baba hakuwa na uwezo, mali hizi zote ni kwa sababu yangu mimi, nilipoanza kazi nilikuwa nampa hichi na hichi na hichi. Watu wanaanza kufarikiana. Kwa hiyo ni kwa sababu ya hasad na kutafuta mtu jambo ambalo sio stahiki yake. Hasadan, sababu iliyopelekea kumkataa huyu mtume ni hasadi, wamemuhusudi, kwa nini awe huyu? Wa talaban lima laysa lahum, na kwa kutaka jambo lisilowastahikia. Utume ulishaondoshwa kwao na Allah alishafanya maamuzi ya kuupeleka kwengine, na maamuzi haya pia yaliandikwa kwenye vitabu vyao, kwenye vitabu vyao vya Taurati na Injili yameandikwa. Kwa hiyo kama walikuwa kama walivyosema wanavyosema, watafuata walichoteremshiwa wao tu. Haya mbona yote yamo yameandikwa kwenye kitabu chao? Kama wanakiamini, si ilikuwa wakifuate? An yunazila Allahu min fadlihi ala man yashau min ibadihi. Hasadi hii imewashika kwa sababu Allah ameteremsha ujumbe wake kumteremshia aliyemtaka yeye katika waja wake. Kaamua mara hii utume wake aupeleke hapa. Hawa wao hawakuridhika, kwa nini uende hapo? An yunazila Allahu min fadlihi, ni kwa sababu ya Allah kuteremsha kwa fadhila zake mwenyewe, ala man yasha, kumteremshia aliyetaka yeye, min ibadihi, katika waja wake. Yani hasadan minhum, wamefanya maamuzi ya kuukataa ujumbe wa Qur'ani kwa sababu ya hasadi yao. Liajli an yunazila Allahu wahyan, wamekataa kwa sababu Allah ameteremsha wahi, ameshusha kitabu, min fadlihi, ambacho kinatokana na maamuzi yake na fadhila zake kwa viumbe wake. Kitabu hichi amekiteremsha Allah ala man yashau wa yastafihi, amemteremshia aliyemtaka yeye na kumteua. Mara hii ninamteua huyu ndo awe mtume. Min khalqihi, katika viumbe wake. Allah akifanya uteuzi humtafuta aliye bora zaidi kwa zama husika. Kwa zama hizi kaamua utume wake ampe huyu. Wao wamechukia, hawakuridhishwa na maamuzi ya Allah. Kwa hiyo kwa sababu ya kutokuridhika kwao na kukataa ujumbe ulioshushwa, fabau bighadabin ala ghadabin, wakarudi hali ya kuwa wana ghadhabu juu ya ghadhabu, wamekasirikiwa kisha wamekasirikiwa. Yani rajau bighadabin min Allahi, wamerudi wakiwa wana ghadhabu kutoka kwa Allah, hasira za Allah. Ziyadatan ala sabiqi ghadabihi alaihim, ghadhabu walioipata baada ya kumkufuru mtume wa mwisho ni ziada ya ghadhabu walizoghadhibikiwa kabla ya hapo. Toka hapo walishafanya makosa mengi, yakiwemo hayo ya kuwaua mitume. Kwamba nyinyi kila nikikuleteeni mtume msiyeridhika naye munakuwa na kiburi, sio? Wengi nimewatuma kwenu mmewaua, na wengine mmewakadhibisha. Sasa wamefanya mengi yaliyopelekea waghadhibikiwe, lakini na hili likaongeza ghadhabu tena za Allah juu yao. Fabau bighadabin ala ghadab walilkafirina adhabun muhin, na ipo kwa makafiri adhabu inayodhalilisha. Adhabu yoyote huwa inadhalilisha, lakini hiyo inakuwa ni mbaya zaidi. Yani walahum adhabun shadidun, watapata adhabu kali, ma'al ihanati, pamoja na udhalilifu. Watakuwa na adhabu pamoja na adhabu watafanyiwa na udhalilifu. Walidhlali, ihana ni unyonge, walidhlali na udhalilifu. Lianna kufrahum bisababihi lianna kufrahum, kwa sababu kufuru yao waliokufuru, bisababihi, ni kwa sababu ya kule kumkataa huyu mtume ambaye wanamjua. Atakabburu walhasadu, sababu zake za kumkataa ni kibri, kupinga maamuzi ambayo wanayafahamu ni maamuzi halali ya mwenye nguvu kuliko wote. Hii ni kibri. Walhasad, na jengine ni hasadi, wamemhusudu aliyepewa wadhifa huo, wakasema hatujaridhika, hatujafurahika, sisi tunamkataa. Fakubilu lihanati wasghari, kwa hiyo wameelekezewa huo udhalilifu, unyonge, na kama walijisikia wako juu, wana hadhi na heshima, Allah amewashusha chini, wao watakuwa ni watu wadogo sana, heshima yao imepotea. Wa idha qila lahum, na wanapoambiwa wataalamu hawa, wa idha qila lahum, na wanapoambiwa aminu bima anzala Allahu, nyinyi watu si wajinga, ni watu ambao werevu, muna kitabu, mnafahamu kweli na uongo. Aminini hichi ambacho Allah ameteremsha. Hamkutakiwa nyinyi muwe wa mbele kupinga. Wala takunu awwala kafirin bihi, nyinyi hamtakiwi ndo muwe mbele mbele kupinga kitu ambacho mnakielewa. Aminini. Wakiambiwa hivyo, aminu bima anzala Allahu min alqur'ani wasaddiqu wattabi'uhu. Aminu bima anzala Allahu min alqur'ani, aminini aliyoyateremsha Allah katika hichi kitabu chake cha mwisho cha Qur'ani. Wasaddiquhu, tena mkisadiki maagizo yake muyafanyie kazi. Wattabi'uhu, na mfuate maelekezo mnayopewa. Wakiambiwa hivyo, qalu, wanajibu kishujaa kabisa, nu'minu bima unzila alaina, hatuna ulazima wa kuamini hiyo Qur'ani, sisi tunayaamini yale yale tulioteremshiwa sisi tu. Kitabu tunacho kinatoka kwa Allah vile vile, ameshushiwa mtume wetu Musa. Musa tunamkubali na Taurati tunaikubali, tutaenda nayo mpaka mwisho, hatuna haja ya kuletewa chengine. Qalu, wanasema nu'minu bima unzila alaina, Tunayaamini yale tuliyoteremshiwa sisi kama wana wa Israeli. Yani wanasema yakfina al-imanu bima unzila alaina min at-taurati, sisi inatosha kwetu kuyaamini tuliyoteremshiwa sisi kwenye kitabu cha Taurati tu, inatosha, hatuhitaji kingine. Wayakfuruna bima waraahu, wakishashika msimamo huo, mengineyo yote yasiyokuwa Taurati wanayakataa. Sababu Mayahudi Injili japokuwa kapewa mtume Banu Israeli vile vile Isa, Injili Wayahudi wanaikataa na wanamkataa mtume aliyepewa Injili Isa, na wanamtukana kabisa, hawajakubaliana naye. Sasa kisichokuwa Taurati Yahudi hakubaliani nacho. Sasa Injili ni kitabu halali kinatoka kwa Allah pia, wamekikataa. Isa ni mtume halali kaletwa na Allah pia, wamemkataa. Kwa hiyo wanasema tunaamini tulichoteremshiwa sisi, nu'minu bima unzila alaina yakfina al-imanu, inatosha sisi kuamini bima unzila alaina, yale tuliyoteremshiwa sisi, mina Taurati, katika Taurati inatosha tukifata Taurati. Wayakfuruna bima waraahu, wanayakufuru mengine yote yaliyo katika vitabu vingine. Wa huwa alhaqu musaddiqan lima ma'ahum, hali ya kuwa wanayoyakataa ni haki, yanasadikisha kile walichonacho wao. Yakfuruna bilqur'ani ma annahu huwa alhaqu, wanaikufuru Qur'ani pamoja na kwamba Qur'ani ni kitabu cha haki. Muwafiqan lima ma'ahum, maandiko ya Qur'ani yanawafikiana na maandiko wayalionayo wao. Min kalami llahi, ni miongoni mwa maneno ya Allah. Qul, Allah anamwamrisha mtume wake aliyepewa Qur'ani, wakikupinga, wakisema hawakukubali, wakiikataa Qur'ani, wakisema hawaitambui, qul, waambie. Haya anayoambiwa mtume awaambie ni jawabu ya haya maneno yao. Yakfina, inatutosha sisi, al-imanu bima unzila alaina, kuamini tulioteremshiwa sisi. Sasa kama wanaamini walioteremshiwa wao, kul, waambie hivi, falima taktuluna anbiya Allahi min qablu, kama ni kweli mlioteremshiwa nyinyi munayaamini, falima taktuluna anbiya Allah, kwa nini mumewaua manabii wa Allah min qablu, waliotumwa kabla yangu mimi? Kama hiki nilichopewa mimi hamkiamini, lakini munayaamini yaliyoshushwa kwenu, falima taktuluna anbiya Allahi min qablu, kwa nini mumewaua manabii wa Allah huko nyuma, kabla mimi sijaja, kabla hii Qur'ani haijashuka? In kuntum mu'minin, kama nyinyi ni waumini kweli wa mlichoteremshiwa, kwa nini hawa ambao wametumwa kwenu na wakatumia kitabu mnachosema mnakikubali, kwa nini mmewaua? Kama ni waumini wa hicho kitabu, kwa nini mmewaua manabii waliokitumia kitabu hicho mnachokiamini? Qul lahum ya Muhammadun, waambie ewe Muhammad, idha kana imanukum bima fi taurati sahihan, ikiwa imani yenu juu ya maandiko yaliyomo kwenye Taurati ni sahihi, ni kweli mnaiamini Taurati, falima kuntum taktuluna anbiya Allahi, kwa nini mulikuwa mnawaua manabii wa Allah min qabl, kabla ya kuja kwa Qur'ani? Idha kuntum fi'lan mu'minin, ikiwa nyinyi practically ni waumini wa Taurati, kwa nini manabii walioifanyia kazi Taurati mumewaua? Bimaana si waumini kweli, hata hicho walichoteremshiwa wao hawakiamini pia. Sababu ya ile migogoro iliyokuwepo muda mfupi kabla ya kuja Qur'ani ni wakubwa wao waliotangulia hawakuridhika na Taurati, ndio maana wakafanya makosa ya kurekebisha rekebisha, mpaka hawa wafuasi wakawa wamechanganyikiwa. Sasa wameabudishwa ibada sizo zilizoteremka kutoka mbinguni na wakafundishwa mambo ambayo hayamo kwenye maandiko, mpaka wanaambiwa wanakiri hili kweli haliwezi kuwa ni ibada kutoka kwa Mungu, lakini tutalirekebishaje na si tumelikuta? Basi tunamsubiri huyo mtume. Kama nyinyi ni waumini wa kitabu chenu, kwa nini mumewaua manabii Waliokifanyia kazi kitabu hicho kabla ya Qur'ani kuja. Walaqad ja'akum Musa bilbayinati, kwa hakika amekujieni Musa, ni mtume aliyekuja kuwabainishia hili ndilo, hili silo, hii ni haki, hii batil, hii thawabu, hii dhambi. Musa amekuja na kitabu chenye kukubainishieni yanayotakiwa, mupambanue na mtofautishe baina ya hayo na yasiyotakiwa. Yani jaakum Musa, amekujieni Musa bilhujaji albahirati, akaja na kitabu chenye hoja za wazi. Vitabu vya Allah vinaongea kwa hoja na dalili. Musa kaja akaletwa na kitabu chenye hoja na dalili. Thumma takhadhtumul ijla min ba'dihi, pamoja na ufasaha wa maandiko ya kitabu kilichotoka mbinguni. Thumma takhadhtumul ijla min ba'dihi, nyinyi wana wa Israeli ndo mlomuacha Mungu wa haki mukaabudia ndama wa dhahabu, baada ya Musa kukupeni mgongo tu kuondoka. Kama mnafuata yaliyoandikwa au yaliyoteremshwa kwenu, nyinyi mlitumiwa Mtume Musa. Alipoondoka kidogo tu mbele yenu kwenda kwenye miqati, ittakhadhtumul ijla min ba'dihi, muliabudia ndama wa bandia baada ya Musa kuondoka. Wa antum zalimun, hali ya kuwa kwa kitendo hicho mkawa mmedhulumu nafsi zenu. Kwa hiyo hii tabia ya kukufuru, kupingapinga, hamuifanyi sasa tu, ndo tabia yenu tangu huko zamani. Si kweli kusema kwamba kilichoshushwa kwenu mnakiamini, hata hicho pia hamkiamini. Yani falima walaqad jaakum Musa bilbayinati, amekujeni Musa na ubainifu. Thumma takhadhtumul ijla min ba'dihi, halafu mkamwabudia ndama wa dhahabu baada ya Musa kuondoka. Wa antum zalimun, hali ya kuwa nyinyi kwa kitendo hicho mkawa mmedhulumu nafsi zenu. Abadtumul ijla min ba'di dhihabihi ila turi, muliabudia nyinyi ndama wa dhahabu baada ya Musa kuondoka mbele ya macho yenu alipokwenda kwenye mlima Turi kuchukua maagizo kutoka kwa Mola wake. Wa antum zalimuna fi hadha sanii, hali ya kuwa kwa kitendo hichi cha kuabudia sanamu wakati mshafahamishwa Mungu wa kweli, mlikuwa mmeshadhulumu nafsi zenu. Kitendo hiki cha kuabudia sanamu wakati mmeshafahamishwa Mungu wa kweli wa kuabudiwa, hichi kitendo ilikuwa mmedhulumu nafsi zenu. Kutokana na muda, inshallah tuweke hapo, tutakuja kuondokea na aya inayofuata, aya ya 93 tutakuja kusoma katika darasa ijayo. Labda turudie tu mara moja haraka haraka. Walamma jaahum kitabun min indillahi, hawa watu kilipowajia kitabu kinachotoka kwa Allah, musaddiqun lima maahum, kitabu kinachoyasadikisha walionayo wao. Wakanu min qablu yastaftihuna ala alladhina kafaru, na walikuwa kabla ya kuja kwa kitabu hichi wanatafuta ufumbuzi wa migogoro yao na ushindi kwenye vita vyao kwa kukitumia hicho kitabu au mtume atakayepewa kitabu hicho. Falamma jaahum ma arafu, lilipowajia lile wanalolifahamu, kafaru bihi, walilikufuru, walimkufuru huyo mtume wakakikataa na kitabu chake. Falanatullahi ala alkafirin, kwa hiyo laana za Allah ziwathibitikie makafiri wanaopinga vitu huku wanavijua. Bi'sa mashtarau bihi anfusahum, ni baya waliloziuzia nafsi zao. An yakfuru bima anzala Allahu, kuyakufuru maneno au maagizo aliyoyateremsha Allah. Baghyan, kwa sababu ya hasadi tu na chuki. An yunazila Allahu min fadlihi, wamechukia Allah kuteremsha kwa fadhila zake. Ala man yashau min ibadihi, kumteremshia aliyemtaka Allah katika waja wake. Fabau bighadabin ala ghadabin, kwa kitendo hichi cha kumkufuru mtume huyu na kukataa kitabu alichokuja nacho, walirudi wakiwa wana ghadhabu juu ya ghadhabu, ghadhabu za mambo yao ya zamani na ghadhabu juu ya kukataa kitu kilichotumwa kwao na wao wanajua. Walilkafirina adhabu muhin, na ipo adhabu ya kunyongesha itawasibu makafiri. Wa idha qila lahum, na wanapoambiwa aminu bima anzala Allahu, aminini haya maagizo aliyoteremsha Allah. Wakiambiwa hivyo kibri kinawapanda. Qalu, wanasema nu'minu bima unzila alaina, Inatosha sisi kuamini tulioteremshiwa sisi tu. Wayakfuruna bima waraahu, maandiko ya vitabu vingine vyote visivyokuwa Taurati wanayakataa. Wa huwa alhaqu musaddiqan lima ma'ahum, hali ya kuwa wanayakataa ni haki inayosadikisha hichi walicho nacho wao. Qul, waulize, falima taktuluna anbiya Allahi min qablu, kama ni kweli mnaamini mnachoteremshiwa nyinyi, kwa nini mliwaua manabii wa Allah waliokuja kabla yangu? In kuntum mu'minin, kama ni kweli nyinyi waumini. Walaqad ja'akum Musa, kwa hakika alikujieni Musa nyinyi mulitumiwa mtume Musa, bilbayinati, akaja na kitabu chenye ubainifu. Thumma takhadhtumul ijla min ba'dihi, halafu hata huyo Musa mlimtenga, mulimkataa, mulimfanyia khiana, mukaabudia sanamu baada ya kuondoka mbele yenu. Wa antum dhalimun, hali ya kuwa kwa kutenda kitendo hicho mkawa mmedhulumu nafsi zenu. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana jammilna bil afiyati wasalama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin. Allahumma ihdina bihudak waj'alna min alladhina yusari'una fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Allahumma ij'alna hudatan muhtadin wa la taj'alna dallin wa la mudillin, silman li awliyaika wa harban li a'daik. Nuhibbu bihubbika man ahabbak wa nuadi bi'adawatika man khalafaka min khalqik. Rabbana hadha ad-du'a wa minka al-ijaba wa hadha al-jahdu wa ilayka at-tuklan wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah.